Mrs. Reverend Katea, nafasi ni yako kwa neno la uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Sana Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sana Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Reverend Katea nikiwa mhudumu wa Afya Reliant Church Ruaraka Region. Amen.
Amen.
Huyu kijana anaitwa nani? Evans, no? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sana Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hii harusi ni harusi nzuri, mimi niseme hivyo, maana nimeona muujiza. Amen.
Amen.
Mwana muujiza ya bandu babiri. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo muujiza na Evans amejitayarishwa kwa muujiza. Uliko muujiza.
Muujiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No kuna bwana mama kunyole. Kuna bore. Kuna kuya kama kama mrai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninakuhimidi na kupenda Mwokozi. Mnenaji anaposimama, wacha Mungu amani akampe yake ambaye atanena kwa ibada hii, na ni kwa Yesu naomba na kuamini.
Yes. Amen.
Amina.
Asante.
Asante. Wageni wetu waliko waliotoka katika sehemu za mbalimbali, wengine wametoka magharibi na wengine Nairobi, pande zote za nchi ya Kenya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Jambo.
Jambo jambo.
Jambo.
Ninaona watu wamefurahia, sijui ni kama kwa sababu hii naamini katika maandiko inasema ya kwamba mwanadamu ana harusi ngapi? Tatu. Sema amen.
Amen.
Kwanza ni ya kuzaliwa, pili ya ndoa, ya tatu.
Yes. Nikufa.
Bwana Yesu asifiwe. Na kati zile zote tatu za mwanadamu, gani iliyo na furaha?
Amen.
Gani iliyo ya furaha?
Harusi.
Ya harusi. Sasa ni wakati wa harusi, naona kila mtu ameinama chini ni kana kwamba amejikunja. Bwana Yesu asifiwe. Uko na furaha kweli?
Amen.
Harusi tunayo ama hatuna?
Tunayo.
Harusi tunayo ama hatuna?
Tunayo.
Asante sana. Kama ningekuwa ni mimi ni nyinyi ningepiga makofi, lakini kwa sababu hizi mikono zimefungiwa ni kama ziko. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa.
Amen.
Pigie Naomi makofi mazuri sana.
Yes, yes, hello.
Wapi vigelegele za Evans?
Yes. Yes, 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 yes.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo, maana nimeona matron amefanya kazi nzuri ambayo inayopendeza, maana watu wamevaa rangi nyeupe, ina ishara ya kwamba harusi ile imefanya nini? Imekubalika, si ni kweli?
Kabisa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nielezee kwamba kazi ambayo tuko nayo mahali hapa ni kazi ama ni agano ambalo lililotabiriwa tangia mwanzoni. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu aliumba Adamu peke yake, na akaona ya kwamba huyu mwanadamu anatembea peke yake katika ardhi, basi ni lazima amtengenezee msaidizi ambaye atakayemsaidia katika ulimwengu huu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaona kwamba akamletea usingizi, akamlaza Adamu na akamtoa ubavu wake na akatengeneza mmoja ambaye atakayefanana naye, ambaye akamwita nani?
Amina.
Hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na akamwambia kwamba basi Hawa atakuwa ndiye msaidizi wa nani?
Amen.
Wa Adamu. Sema amen.
Amen.
Tunaamini ya kwamba aliyetengenezwa wa kwanza alikuwa ni nani?
Peke yake akaona ni vyema amtengenezee msaidizi ambaye ni nani?
Yes. Yes.
Naomi. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakumtengenezea umbwa, alimtengenezea umbwa kweli. Sasa wakati tunapotoka mahali hapa kutakuwa na umbwa. Amen.
Amen.
Hakumtengenezea punda, hakumtengenezea ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ng'ombe alitengenezea msaidizi wake ambaye ni ng'ombe. Umbwa akatengenezea msaidizi wake nini? Ni umbwa.
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Evans akatengenezewa msaidizi ambaye ni Naomi, kitu kizuri ambacho kimevalishwa mavazi meupe.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nao wakaona ni vyema wao wahalalishe ndoa yao katika umati. Wakaona ni vyema waite watu kutoka katika sehemu za mbalimbali ili ndoa yao ikaweze kuhalalishwa na wale watu wakashuhudie ndoa hii.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua nami Wakorintho wa kwanza 7 kuanzia penyewe. Some vizuri. Wakorintho wa kwanza 7 na kuanzia penyewe. Aliyesimama mbele yenu ni mchungaji wa Mukuru Region, Kasisi Reverend Silas Akisali. Yes.
Anasoma.
First Corinthians 7 kuanzia penyewe. Yes.
Wakorintho wa kwanza 7.
7 kuanzia kwenyewe, kuanzia mstari wa kwanza. Nataka tupate pale funzo mafupi kwa ajili ya siku hii leo.
Tusome kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguze mwanamke tu, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na mpe mkewe haki yake. Na
Paulo azungumza maneno haya akasema kwamba na kwa habari ya maneno haya ambayo yaliyoandikwa, ni heri mwanaume asimguse mwanamke na ni heri mwanamke asimguse mwanaume. Lakini akatambua ya kwamba iwepo kama hawatagusana, kuna jinamizi ambalo linaloitwa zinaa. Sema amen.
Amen.
Maana alitambua kwamba kama wale wawili ambao waliochaguliwa ama viumbe vile viwili kama havitagusana, basi kutakuwa na zinaa, na zinaa ni dhambi. Paulo akasema ya kwamba basi ni heri kwa sababu ya zinaa, na kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Na kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakusema ya kwamba mwanamke atakuwa na waume wangapi? Wawili. Hawakusema mwanamume atakuwa na wake wangapi? Wawili. Yule ambaye anayesema ya kwamba mwanamume anaruhusiwa kuoa wake wawili, basi anajidanganya. Maana Paulo azungumza akisema ya kwamba ni lazima kila mwanaume na awe na mke wake mmoja.
Moja.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila mwanamume awe na mke wake mmoja. Mstari wa 3.
mstari wa 3, mume na mpe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na mpe mumewe haki yake.
Yes. Paulo asisitiza maneno haya akasema ya kwamba hata kama mme akiwa na mke mmoja, basi yule Naomi hana amri ya mwili wake mwenyewe, ila ni nani? Evans. Evans hana amri juu ya mwili wake, bali nani? Naomi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpige Yesu makofi mazuri sana. Maana alitoa amri alipotambua ya kwamba hata nitakapowapatia wao wawili ya kwamba waishi pamoja, kila mmoja atakuja akiwa na nguvu zake, akisema ya kwamba mwili wangu hauguswi. Si ndio kweli? Mwanaume atatoka kazini amechoka, atasema mimi nimechoka, lakini Paulo akanusha, asema ya kwamba hata kama umechoka wewe Naomi hauna mamlaka na mwili wako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe Evans hauna mamlaka na mwili wako. Hey, nimependa lile andiko zaidi.
4.
Yes.
Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mmewe.
Yes. Yes.
Vivyo hivyo mme hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. 5. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda.
Paulo alizungumza maneno haya alipotambua ya kwamba ndoa sio ndoa pasipo haki. Evans, ndoa sio ndoa pasipo nini? Haki. Naomi, ndoa sio ndoa pasipo nini? Haki. Akasema ya kwamba basi wewe Naomi usimunyime mume wako. Ha? Naomi, usimnyima mume wako haki yake. Jua ya kwamba Evans ako na mamlaka juu ya mwili wako, basi wewe Naomi mpe Evans haki yake. Akasema msinyimane, maana alitambua kwamba matatizo hutoka katika ndoa wakati kuna uchoyo ya ndoa. Sema amen.
Amen.
Kuna uchoyo ya nini? Ukiona sasa nyumba imeanza kubadilika, mtu ameanza kutoka kwa nyumba akiwa amekasirika, jua ya kwamba yale ni madhara ya usiku. Ukiona kwamba mama akikuja kazini akiwa amekasirika, jua yale ni madhara ya nini? Ya usiku. Akasema wewe msije mkanyimana haki yenu. Ha? Saizi umevalishwa mavazi meupe, ha? Mchana umevalishwa neti nzuri hadi unatolewa kwa upepo kidogo, lakini itakapofika usiku kuna suti ambayo unafaa kuvaa usiku. Amen. Kuna suti ya usiku. Evans, saizi umevaa suti mzuri mpaka bota umeweka. Suti ile hatuhitaji wakati wa usiku, bali ile suti tunahitaji wakati wa mchana, lakini usiku ina suti yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi manguo ambazo mnazo ni za mchana, lakini wakati wa usiku ina usuti moja. Ndio Paulo akasema kwamba msije mkanyimana. Kuna haki ya usiku ambayo Evans akitazama namna hivi, ana mwili wake, anasikia mwili wake ukiwa unasisimka. Naomi wakati anapoona Evans anahisi mwili wake ukiwa unasisimka. Hiyo ndiyo mapenzi ya ndoa. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri sana. Hiyo ndiyo mapenzi ya ndoa. Mapenzi ya manguo sio mapenzi ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa jipiga ulimi mweupe, hata usiku wa mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba wakati unatoka kazini umekuja umeanguka uko pupu, umejifunga na koti, umevaa koti. Hasa mama wakati anafika anakutana na koti imejaa kwa kitanda, na wakati imejaa kwa kitanda, basi anahisi kana kwamba huyu jamaa chakula chake anafaa kupatiwa uji. Uji sio mapenzi ya ndoa. Chai sio mapenzi ya ndoa. Ugali sio mapenzi ya ndoa. Kitanda ndio mapenzi ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Ya kumalizia inasema ili mpate Mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Shetani huja katika majaribu. Sio amen.
Amen.
Paulo asema shetani huja katika nini? Majaribu. Na majaribu haya yatakuja namna gani? Wakati unapenda Evans anapenda Naomi, kila wakati avae nguo ambayo iko fupi mpaka chini, na akitoka njiani, akifika njiani anapata yule mwenye nguo imefika hapa, si ndio? Anaona nusu uchi, alafu akishaona nusu uchi, unaona sasa anaanza kuwaka tamaa. Tamaa ile ndiyo majaribio ya shetani. Atakapofika kwa nyumba, anatoka kule kwa mlango, anakutana na harufu kwa nyumba, basi ile nyumba haina amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomi vaa jinsi vile ambavyo Evans anavyohitaji. Evans vaa jinsi vile ambavyo Naomi anavyohitaji. Sema amen. Msio wachoyo wa nyumba yenu, kwa sababu uchoyo wa nyumba yenu husababisha madhara ya ndoa kuvurugika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka tusimame mahali penye tulipo. Nataka tusimame mahali penye tulipo, maana tumepata ya kwamba Evans hana mamlaka ya mwili wake. Naomi hana mamlaka ya mwili wake. Sema amen.
Amina.
Bali aliye na mamlaka wa mwili wa Naomi ni Evans. Aliye na mamlaka ya mwili wa Evans ni Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kabla hatujaendelea, lazima mapenzi hutoka katika moyo. Sema amen. Mapenzi hutoka katika nini? Moyo. Na tunaposema kwamba ni mfano, lazima wale wawili waanze kutuonyesha katika mifano jinsi vile utakavyojitolea, Naomi utakavyojitolea kwa mume wako ambaye ni Evans, tunahitaji tuone saizi. Jinsi vile Evans utakavyojitolea kwa mke wako ambaye ni Naomi, tunahitaji kuona sahi. Sio kwamba furaha ikuwe ni siku tatu, tunahitaji furaha iwe hadi siku ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi vile tumesimama namna hivyo, tunataka tuone katika ishara ya kutoa. Ishara ya kutoa.
Kutoa.
Sema amen.
Amen.
Ishara ya kutoa. Nahitaji msimamizi wa bwana harusi. Nataka ulete bwana harusi hapa tuone jinsi vile atakavyojitolea kwa mke wake. Msimamizi wa bwana harusi, tuone vile ambavyo atakavyojitolea kwa mume wake.
Walete tu.
Sana
Walete za.
kutoa.
Hapa tu, hapa tu.
Nataka tuanze na wale wawili ili watupatie mfano mwema, waonyeshe, manake sisi sote tumekuja ni kwa ajili ya hao wawili.
Hapa.
So tunahitaji watuonyeshe mfano, alafu tunapotoka katika ile mfano, wale vinara ambao tumesimama ili kwamba tushuhudie kazi hii, basi ya kwamba tuweze kuwajibika katika kutolewa. Asante. Naona mzee, haki ya Mungu, mama sijui nduru ilienda wapi. Macho, ungenunulia watu mkozi nduru iwe ya kushangilia mzuri sana. Asante sana. Wacha nione sasa bibi harusi akikuja pole pole na msimamizi wake ili watupate wapi shangwe na nderemo katika ukumbi jameni. Harusi tunayo ama hatuna?
Tunayo, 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 tunayo kabisa.
Wapi wamama vigelegele katika ukumbi huu?
Tunayo kabisa.
Hey, asaidia wako wapi na vigelegele? Shangwe na nderemo katika ukumbi huu. Oh. Sana. Msimamizi, leta.
Msimamizi lete sadaka, wacha huyo akae.
Wacha huyo kwa sababu nimeona wewe ni msimamizi ambao umemshikilia, asije akaenda chini. Chukua yake, ulete yake na yako. Wekelea pale mbele. Asante sana. Asante sana. Wacha niende kwa wazee wenye wako hapa hivi watupatie. Twende kwa wazee hapa watupatie matoleo yetu. Na aliye na M-Pesa akupatie namba saizi ili kwamba uweze kuweka. Usiseme hata mimi nilitaka kutoa lakini sikupatiwa namba ya M-Pesa. Sikupatiwa namba ya M-Pesa. Nani anataka M-Pesa? Haya. Twende kwa mama Watu ambao wamekaa upande huu muweze kutupatia matoleo. Watu wa upande huu, nikianza wale wa best mates ambao naona wameng'aa kabisa na green.
Sehemu hii.
Yes, asante sana, tuonyeshe
Wale wasimamizi wa harusi wote.
hao wasimamizi wa hapa hivi, tuleteni matoleo yenu.
Wote mkuje kujeni tu kwa jumla.
Yes, kwa ujumla tu kujeni, kujeni mara moja. Watu wa upande huu, watu wa upande huu, watu wa upande huu,
Wasimamizi hata wazazi,